Unajua kwenye jeshi kuna yule kamanda wa kikosi anakuwa yuko kambini, alafu mkienda field kunakuwa kuna kamanda wa vita, sijui umeelewa eh? Sasa Chama yeye ndo anakuwa kamanda wa vita, tukiwa vitani yeye ndo anakuwa anaongoza na kuelekeza. Kwa hiyo akawemo humo ndani na maajabu ameyafanya makubwa kweli kweli hii leo. Chama anatuchanganya. Anatuchanganya kusema kweli, anatuvuruga na hata FIFA na wenyewe vile vile watachanganyikiwa. Kwa sababu mchakato ulishaanza wa kuanza kulishadadia goli lake liwe goli bora la mwaka 2026 la dunia. Mchakato umeshaanza na mipango inakwenda sawa sawia. Sasa tukiwa kwenye huo mchakato, Chama anakuja kufunga goli jingine tena zuri hii leo. Sasa anatuvuruga hata sisi. Kwa hiyo inabidi tuwastopishe FIFA. Tuambie a hebu kwanza msiwe na haraka sana ya kuconclude. Huyu bwana anaonekana ataendelea kufunga haya magoli ya namna hii kila mechi. Tusubirini kwanza afunge yote atakayofunga, alafu sisi tutachambua tuwaletee goli bora zuri. Lakini lile la tikitaka lile bado linabaki kuwa bora kwa sababu lina sifa nyingi na amefungwa mtu ambaye hatumpendi. Kwa hiyo yote kwa yote, Chama anaendelea kuonesha ubora wake. Na Chama hii leo anapewa tuzo ama anachukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi mara tatu mfululizo. Sina hakika katika mizunguko yote 22 ambayo imeshachezwa ya ligi kuu ya NBC kama kuna mchezaji amewahi kuchukua tuzo mara tatu mfululizo. Sina hakika. Wapo ambao wamechukua mara tatu, lakini mara tatu mtawalia, hiyo ndo nina mashaka nalo kama limeshawahi kufanyika. Tutaongea na watu wa bodi ya ligi watuangalizie kwenye makabrasha yao huko kama imeshawahi kufanyika, lakini as we speak right now hakuna mchezaji ambaye amekuwa na consistency ya kuwa mchezaji bora katika mechi tatu mtawalia. Huyo mchezaji hayupo kwa mara ya kwanza tangu ligi imeanza msimu huu na pengine tangu mfumo huu wa man of the match umeanza. Kwa mara ya kwanza Chama ndo anakuwa mchezaji wa kwanza kuchukua man of the match mara tatu mfululizo. Hii haiwezi kuwa bahati mbaya, Tobias Sebastian. Haya ni mambo yanayotokana na uwezo. Hii inatokana na ubora wa Chama. Huwezi kubahatisha mara tatu.
Sahihi kabisa.
Huwezi kuotea mara tatu. Ukiona mara tatu mfululizo unafanya hilo, maana yake wewe una uwezo, na Chama ana uwezo mkubwa, ndio maana amechukua tuzo hizi mara tatu mfululizo. Na Chama kusema kweli anatuchanganya hata sisi wenyewe.